Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka huu inayomkabili Fundi Mchundo wa Shirika la Umeme Tanzania mkoa wa Mwanza, Abdukadri Lwassa na afisa bohari wa TANESCO Respicius Rwegoshora haujakamilika. Taarifa hiyo imewasilishwa mahakamani leo Alhamisi ya Agosti 24 na mwendesha mashtaka wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Maxmillian Kyabona wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa hao walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza wakikabiliwa na mashtaka 125 ikiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2, huku wakidaiwa kutenda makosa hayo katika ofisi ya bohari ya TANESCO iliyoko Nyakato jijini Mwanza kati ya Novemba 16 mwaka 2021 na Disemba 17 mwaka 2022. Kyabona amesema upelelezi wa shauri hilo unaendelea na hivyo kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kesi hiyo kutajwa, huku upande wa washtakiwa ukiongozwa na wakili Eric Muta, Steven Kitale na Amri Linus ukiomba upelelezi huo ukamilishwe ndani ya wakati kama ilivyoelekezwa na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP. Hata hivyo, mwendesha mashtaka kutoka TAKUKURU ameieleza mahakama hiyo kuwa bado wako ndani ya muda na wanaendelea na upelelezi wa shauri hilo, na mara utakapokamilika ushahidi utaanza kutolewa mahakamani hapo. Miongoni mwa mashtaka mengine yanayowakabili washtakiwa hao ni pamoja na kuendesha genge la uhalifu, kugushi nyaraka, ubadhirifu wa mali ya umma na kutoa nyaraka za uongo kinyume na sheria ya uhujumu uchumi ya mwaka 2002 sura namba 200. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Stella Kiama amehairisha kesi hiyo hadi Septemba 4 mwaka huu itakapoitwa kwa ajili ya kutajwa. Washtakiwa wote wamerejeshwa rumande kutokana na mashtaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Kutoka katika kituo jumuishi cha kutolea haki kilichopo Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.